The last thing I want to share
Kitu cha mwisho ambacho nataka kushirikisha
is there are some envelopes that are more important than others.
Unajua kuna bahasha zingine ambazo ni muhimu sana kuliko zingine.
So, can we take the money for school fees and buy talk time?
Jamani, unaweza ukachukua fedha ya shule kununua muda wa mawasiliano, ada ya watoto wa shule ukanunulia vocha?
Impossible.
No. Because the school fees is more important than talk time.
Kwa sababu ada ya shule ni muhimu sana kuliko muda wa mazungumzo.
And that month you just have to go without until the next month comes, then you have money again.
Maana yake ni bora ukae hivyo bila vocha mpaka mwezi ujao upate hela tena, ukishaweka budget.
When the envelope finishes, it finishes.
Maana yake kama kwenye kibahasha hapo ulichoweka hiyo hela ikiisha, imeisha.
Okay. Now, with the food, can you, let's say you don't have enough money for food that month, but you have some extra money in the toiletries.
Kwa mfano ukawa huna fedha ya kutosha kwa ajili ya chakula, lakini unayo fedha kwa ajili ya vifaa vya chooni, manake kama sabuni, dawa ya mswaki, sijui lotion na vitu vingine kama hivyo.
Can you take from the toiletries and buy money for food?
Je, unaweza ukachukua fedha ya kununua vifaa vya chooni ukanunulia chakula?
Yes.
Yes.
Yes. Because it's more important you have food than you have lotion.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na chakula kuliko kuwa hata na mafuta ama losheni ya kupakaa. Wengine hatutumii losheni. Kwa wale wanaotumia losheni, baby care.
Okay. So the only time that money can go from one envelope to the other is when it's going from a less important to a more important.
Kwa hiyo maana kuna wakati mwingine fedha zinatoka kutoka kwenye kibahasha kimoja kwenda kwenye kibahasha kingine, lakini kuna kanuni ya kuzingatia. Tunachukua fedha kutoka kwenye bahasha ambazo sio za muhimu, unapeleka fedha kwenye bahasha ambazo ni za
It can go from more important to less.
Lakini huwezi kuchukua fedha kutoka katika bahasha zenye umuhimu ukapeleka kwenye vibahasha ambavyo sio vya muhimu.
But I'll say the three envelopes you have to be very diligent and they don't exist. The three envelopes that don't exist.
Lakini vibahasha vitatu ambavyo havipo, ambavyo yani kwa maana ambavyo hauvigusi.
You don't touch them. Tithe,
Jambo la kwanza ni mambo ya zaka haya.
emergency,
Halafu ni ya dharura, Halafu na hii fedha ya uwekezaji ama kuwekeza fedha.
investment.
Hizo bahasha tatu ni muhimu sana.
Until it comes time to invest, to buy the chickens, buy the goats, buy the things for the business, the money doesn't exist.
Kwa hiyo mpaka unakapofikia muda wa kununua vitu ambavyo unataka kununua, hiyo fedha haipatikani. Yaani unatoa kama kana kwamba huna hela, hata kama ipo. Hapo kwa Waswahili mtihani. Hela hamna hata kama ipo.
Until the emergency comes, the money doesn't exist.
Kwa hiyo kama hakuna dharura, hela haipo.
Okay.
Hata kama ipo haipo. It's hard for Swahili.
Yeah.
But we have to learn this.
Yeah, and I'm telling you this, again, I want you to know I'm not saying that I understand how difficult it is for you to do this.
Jamani, nafahamu namna gani ilivyokuwa changamoto na ugumu kufanya hivi. Kuna ugumu hapa, sio rahisi rahisi tu kama vile mwalimu amesema.
Okay. But this thing is not a Makua thing.
Lakini hivi vitu sio vitu vya kizungu hivi, watu wa Mungu.
Okay. The Zambians who have done this,
Wazambia wamefanya hivi.
there's lots of testimonies.
Wana shuhuda nyingi.
I can now send my kids to school.
Sasa ninaweza nikawapeleka watoto wangu shule.
Like things are going easier. We're actually growing.
Kwa hiyo vitu vinaenda rahisi na tunakuwa, unaanza kuona familia inakuwa inastawi.
Many people have experienced the thing of from month to month, the money just goes. You're just month to month.
Kwa hiyo watu wanapata uzoefu mwezi kwa mwezi, hela zinaenda tu, hela zinaenda, maisha yako yanaenda hivyo hivyo, na kila siku huna cha kutosha.
This is how you get out of the month to month thing.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo utatoka kwenye yale matumizi ya mwezi yale ya kukurupuka, yani mwezi mzima umekula hela yote imeisha.
But when you're crawling out of a pit, it's not easy. It's tiresome.
Kwa hiyo unapokuwa unapanda, you climb what?
When you're climbing out of a hole, you're stuck in a hole. To climb out is not easy, but you have to get out.
Lakini unapokuwa unatoka kwenye shimo fulani, kutoka hapo sio kazi rahisi kutoka kwenye shimo, lakini kwa sababu unatakiwa kutoka na lazima utumie nguvu, jitihada kutoka hapo.
Okay. So I just want to encourage you in this
Nataka kuwatia moyo katika hili jambo, Simama imara, kuwa mwenye nguvu katika kulifanya hili.
to be strong. When it is difficult, be strong.
Kwa pale unapopitia hali ngumu ama katika mambo haya kuyafanya ni magumu, wewe simama imara, kuwa mwenye nguvu.
This is not a 1-month journey.
Kwa hii sio safari ya mwezi mmoja.
This is not a 1-year journey.
Na hii sio safari ya mwaka mmoja.
This is not a 3-year journey.
Na hii sio safari ya miezi mitatu.
This is like a 5-year journey.
Pengine hii inaweza ikawa ni safari ya miaka kama 5.
How many of you learned to ride a bicycle first try? You got on, you rode. Oh, wow, this is wonderful.
Watu wangapi mnaweza kujifunza baskeli mlivyopanda tu, yani ulivyoshika tu baskeli ukapanda mbele? Hamna hata mmoja aliyokula mweleka huko. Wangapi walijifunza baskeli wakaanza kuendesha tu bila kuanguka? No one.
No one. You try, you go a bit, you fall.
Kwa hiyo ulianza kuendesha baskeli ukapanda ukaanguka, ukapanda ukala mweleka.
You try, you go a bit, you fall.
Kwa hiyo umepanda, umeenda mbele kidogo alafu ukaanguka.
That is this.
Kwa hiyo ndo hii sasa mfano wake halisi.
Okay. You're going to try, then you're going to fail.
Kwa hiyo utaenda kujaribu, alafu utashindwa, utabanwa.
Okay, then the question is, are you going to get back on the bicycle?
Sasa swali ni kwamba unapoanguka unarudi tena kwenye baskeli ama unaiacha hapo hapo unaondoka zako?
Songa mbele.
You're going to change the budget a little bit, then you're going to try again.
Continue. Je, unaenda kubadilisha bajeti kidogo alafu unajaribu tena.
Then you're going to fail.
Alafu unaanguka tena, unashindwa.
Then you're going to try and change things a bit more.
Alafu unaenda unajaribu tena, unabadilisha vitu kidogo.
Then you're going to fail.
Alafu tena unashindwa mara ya tatu.
But if you keep going,
Lakini nakwambia kama utaendelea kufanya hivyo, nataka nikwambie utashinda.
you're going to get it. And when you get it,
Na utakapofikia sasa ukaweza kusimama katika bajeti kama hivi, itabadilisha vitu vingi katika maisha yako.
it will change a lot of things. Okay, amen.
Mambo matamu haya. Mimi sijui Waswahili tuna kitu gani. Kila nikiweka soda zangu kwenye friji nikasema hii nitakunywa kesho, yani moyo unaniambia ile soda sikunywa tu, kunywa tu utanunua nyingine. Sasa huyu sijui naye ni shetani, sijui ni nafsi. We have this heart if maybe.
You've bought your 10 Cokes for the month and the money's no longer there. You have to wait for next month.
Sema kwa hiyo unaweza ukajiwekea unataka kunywa koka ngapi kwa mwezi, alafu ukaweka bajeti yake. Kwa hiyo ukinunua ukaziweka kwenye friji. Ukishakunywa zikiisha, ukiangalia kibahasha kimeisha, hamna kununua.
Listen, it's the same problem in America.
Kwa hiyo unajua ni tatizo lile lile na kule Marekani pia.
We just have more money to waste.
Kuna pesa pia za kupoteza, pesa nyingi zinapotea.
But you find many people, from month to month, the money is finishing.
Kwa hiyo watu mwezi kwa mwezi fedha zinaisha tu, yaani unatumia mwezi mzima pesa zinaisha.
In fact, a lot of people, they are owing more money than what they're making. So every month they're paying off their debts. They're paying off their debts.
Kwa hiyo mara nyingi watu wengine wanapata fedha kubwa, lakini sasa kila mwezi wanakuwa wanalipa, maanake kuna malipo ya kulipa, inakuwa kama gharama, sijui ndio mikopo kule Marekani inakuwepo. It's just they have just kind of like loan, right?
Yeah, many people, when they die, they don't leave an inheritance, they leave debts.
Kwa hiyo watu wengi Marekani wanapokuwa wanakufa hawaachii watoto urithi, wanaachia madeni.
When they die, they don't leave a house. The bank owns the house, the bank owns the car, and in fact, the family has to pay back the money the person owed.
Maana yake familia inabidi ianze kulipa gharama ya vile vitu ambavyo yule mtu alikuwa anadaiwa na benki. Kwa hiyo nyumba anayokaa alikopa benki, gari aliyokuwa amekaa amekopa benki, ndio maisha ya Marekani. Kwa hiyo ukimwona mtu anaendesha kumbe amekopa hivyo, akifa mtihani.
It's a person problem. It's not a white-black problem. It's a person.
Kwa hiyo ni sio shida ya mtu mweupe mzungu ama mtu mweusi Mwafrika, nafikiri hiyo ni shida ya mtu binafsi tu mwenyewe.
Samahani, na swali.
Na njo zako.
Even for me, it's not easy. When we buy chocolate for the week, within 2 days, the chocolate for the week turns into the chocolate for a few days.
Kwa mfano, naweza hata kwangu sio rahisi, naweza nikanunua chocolate kwa ajili ya wiki nzima, lakini kishanunua chocolate hazifiki wiki nzima zimeisha.
Yeah. So we have to also, I have to discipline myself as well.
Kwa hiyo pia lazima nijinidhamishe mwenyewe, niwe na nidhamu na hivyo vitu ambavyo navinunua.
There's a question?
Samahani hapo, naomba msiniache kwenye pesa ya dharura.
Kwa kweli
Mimi nilichokuwa najua pengine kwa mambo ya dharura kama ugonjwa au pengine ajali, na pesa kama imeisha ya ile ya familia, nilikuwa najua pengine pesa ya dharura ndio inaweza ikasaidia, lakini kuna haja gani au faida zaidi ya kuweka pesa ya dharura sababu nisaidia katika mambo hayo?
sijakuelewa, hebu sema tena nielewe vizuri.
Pesa ya dharura, nilikuwa najua kuweka pesa ya dharura ni kusaidia kwa mfano kama kwenye ugonjwa au ajali imetokea, pesa ya akiba inakuwa imeisha kwa ajili ya mambo hayo, lakini pesa ya dharura ninakuwa nayo. Kwa hiyo kuna faida gani kuiacha wakati kuna dharura imetokea?
Kwani kwa mfano ajali ni dharura sio dharura?
Ni dharura, lakini
Kwa nini utumie akiba na kati ile ni dharura na mfuko wa dharura unao?
inakuwa imeisha ile ya akiba yangu.
Ni ipi imeisha? Ya akiba. Yaani kwa nini utumie ya akiba na kati ile ni jambo la dharura na kimfuko cha dharura kipo? Ndio nakuuliza wewe swali kwamba kuna kimfuko cha dharura.
Yaani pesa ya dharura tusiiguse kabisa.
Yaani usiiguse kama haijatokea hiyo dharura. Ndio alikuwa na maana hiyo. Umefahamu? Maana yake dharura inapotokea maana yake ule mfuko ndo kazi yake. Umeelewa? Amen.
Was there a question or?
Yes, he was trying to ask you some question. It's like it was misunderstanding, so just make it clear about how can, if someone gets some accident and then my saving account is there and then it's finished, how can I not using the emergency money what I put?
Okay.
I said that, so why are you using the money what you keep and then you have an envelope for emergency? You should use emergency. You don't have to use another money.
Yes.
So it's very simple.
Yeah.
So emergency, when it's happened, the money of emergency is there. You don't have to use another money while the emergency money is there.
Okay. Yeah, that's perfect. So I want to ask, or I want to go to the next session. The Bible has a lot to say about investing.
Twende kwenye. Unajua Biblia ina mambo mengi sana ya kutufundisha kwa habari ya uwekezaji.
And I'm going to speak of what we do in Zambia, and you can tell me if it's the same in Zanzibar.
Nitakwenda kuzungumza vile vitu ambavyo tunavifanya kule Zambia, alafu mtakuja kuniambia ni kama ni hivyo hivyo pia hata kwa hapa Zanzibar.
So what happens sometimes in Zambia, or what is the common thing to invest in a business,
Kwa vile vitu ambavyo vinakuwa ni kwa kawaida kuwekeza kwenye biashara kule Zambia,
is someone will get a big money
watu wanakuwa na fedha kubwa,
and they'll say, okay, now I've got enough capital to do something big.
wanasema sasa nina mtaji wa kutosha kufanya kitu fulani kikubwa.
Then they'll buy 500 chickens.
Alafu wananunua kuku 500.
And then all of the chickens die.
Alafu baada hapo kuku wote wanakufa na wanapukutika wale.
And he says, this business thing, it doesn't work. This is terrible.
Wanasema hii biashara hii haina matokeo, ni mbaya sana.
I waited till I had enough money, I bought, and then it failed.
Nitasubiri mpaka pale nitakapokuwa na pesa nyingi, alafu nanunua, alafu nashindwa tena, napata hasara.
Or they save a big money, they buy fertilizer, they buy seed, they go and plant, there's a drought, they lose.
Kwa hiyo wanachukua hela nyingi, wananunua mbegu, wananunua mbolea, alafu wanakwenda kupanda, alafu wanaenda kupanda, alafu kunakuwa kuna kiangazi, hamna mvua, hela imepotea.
So what people do is they save till they have a big money.
Je, watu wanapofanya wanakuwa wanaweka fedha mpaka wanapokuwa na fedha kubwa ya kutosha,
They take all of that money to invest in business,
alafu wanachukua hiyo pesa yote walioweka kwa muda mrefu wanaenda kuiwekeza kwenye biashara.
and then they hope they don't lose.
Alafu wanatumaini kwamba hawatapoteza.
And then some people, they get discouraged from seeing that happen time and time again. They say, no, this thing is, I don't want to waste.
Alafu watu wengine wanachoka ama wanakosa tumaini tena baada ya kuona wanafanya hivyo mara nyingi alafu wanashindwa kufanikiwa.
Is that common to what you've seen?
Je, hiyo ni kawaida pia hata kwa nyinyi pia mmeona hiyo? Watakatifu.
Ndio.
Amen. Yes.
Okay, it's common. Okay. So do you know the Bible actually talks about investing
Unajua hata Biblia imezungumza sana kwa habari ya kuwekeza
and how we can invest in a smart way?
na namna ambayo unaweza tukawekeza katika namna iliyokuwa bora zaidi.
This is a very good book if you want to study finance.
Unajua hii Biblia ni kitabu kizuri sana, hii Qur'ani, Biblia
Hii Biblia.
Yeah.
hii Qur'ani.
So if you're
Biblia ndugu wangu.
going to marketing or business, you want to get your bachelor's in business, you should start here.
Kwa hiyo ukitaka bachelor ya degree ya masuala ya biashara, manake nenda kwenye Biblia.
Okay, so let's go to Ecclesiastes.
Jamani, siji kitabu gani hicho? Mambo ya Mhubiri, yes.
Mhubiri.
Mhubiri 11 mstari wa kwanza na wa pili, verse 1 and 2. Anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana Utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Okay.
Done.
Can you explain to me in English what that verse said?
Someone could read in English.
For you. No, I want you to explain to me because the translations can differ. So can you just tell me kind of what is that verse saying in English?
So throw your food on the water surface.
Aha, okay, so let me stop there. Throw your food on the water, and then it says after many days it will come back.
Yes, after many days you'll get it back.
What does that mean?
Ina maana gani tupa chakula chako juu ya uso wa maji?
Should we get the lunch today and go and throw it on the water so we can get more tomorrow?
Je, ina maana kwamba tukipata chakula leo tukakitupe kwenye maji tutakipata kesho? Ndio maana yake hiyo? Ina maana gani?
So who wants to throw their lunch today on the water? We'll go to the ocean.
Nani leo sahani yake ya chakula hapa tukaitupe kwenye maji ataipata kesho?
It's the Bible. You don't want to follow the Bible?
Je, hutaki kufata Biblia? Biblia si imekwambia utupe chakula kwenye maji?
I think this is fun one.
Okay, so I'll explain it because some translations, they read a little bit differently. But in those days, just like Zanzibar, they had a port.
Unajua katika siku hizo kama hapa Zanzibar kulikuwa kuna bandari.
And when you brought your grain or your food that you had grown and you gave it to the different ships, you put it on the water, they could take it to a place and make a better profit.
Maana yake kama ulikuwa umelima vitu vyako na mazao yako unayaweka katika vyombo tofauti tofauti, maana yake ambavyo yanapeleka sehemu tofauti tofauti na unapata faida.
So they do what they do in Tanzania.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya vile ambavyo wanafanya hapa Tanzania.
Instead of selling the food there in Tanzania, they put on a ship to go to Zanzibar and they get a better price.
Kwa hiyo maana yake ni badala ya kuchukua vyakula ambavyo wamevinunua ama wamevivuna kule, ili wapate faida nzuri wanavipakia wanakuja kuviuza hapa Zanzibar kutoka bara.
Does that make sense?
Ili wapate faida kubwa manake, si ndivyo? Inaeleweka hii?
Okay. So then read the next part.
The next part say that yes, give other 7 or 8 because you don't know what will come later.
Aha. So it doesn't say to take all of your food and bring it to one ship. It says give a piece to 7 or 8 ships.
Kwa hiyo wanasema lazima uchukue, sio uweke katika sehemu moja ama katika meli moja kupelekea mzigo, manake weka tofauti tofauti, kipengele kidogo kidogo, manake kata kwa watu 7 au kwa watu 8.
Because you don't know, maybe a storm will come and that ship is going to sink.
Pengine sasa itakuja dhoruba, alafu chombo kimoja ambacho umepakia mzigo wako kikazama.
The world is evil, bad things are going to happen.
Kwa hiyo ulimwengu huu umechafuka na mambo mabaya yanaweza yakatokea.
So that brings me to one of my points.
Kwa hiyo hii inanipelekea mimi katika moja ya pointi zangu.
We want to expect there will be loss.
Ni lazima tutegemee kwamba tunaweza tukapoteza.
If you invest your money, you will lose something.
Kwa hiyo unapokuwa unawekeza pesa, manake unaweza ukagharimika kupoteza, unaweza ukapoteza.
Always.
Mara zote.
When the loss comes, do not be surprised.
Kwa hiyo hasara inapokuja, manake hata usishangae.
But if I've given a portion, I've given one to you, I've given one to you, one to you,
Lakini kama nikupa moja wewe, moja wewe, moja wewe, moja wewe,
one to you. Now, when this ship sinks,
manake kama hii ni chombo ya kwenye maji, lakini so jamani, mfano kama hii ni chombo ya kwenye maji ikazama kwa sababu ya dhoruba,
I'm making enough profit from the other ships
manake nitapata faida kutoka katika vyombo vingine jamani, ambavyo nimepakia mizigo yangu, lakini bado niko salama.
that I'm still safe. What is the problem is when we invest, we take all of our money and put it into one thing.
Lakini sisi ambao tunafanya, tunachukua fedha zetu zote tunaweka katika kitu kimoja.
So I want to give you the other point is we want to start small and grow over time.
Kwa hiyo nataka kukupa pointi nyingine ya kuanza kidogo na kukua.
So when we started our chicken business,
Kwa hiyo tulipokuwa tunaanza biashara yetu ya kuku,
I wanted to keep between my goal, I wanted to keep between 500 and 1,000 chickens.
Nilikuwa nataka kuwa na kuku kuanzia 500 mpaka 1000.
So I didn't go to the store and immediately buy 500.
Kwa sikuenda tu kwenye duka na kuanza kununua moja kwa moja.
I'll tell you the full story tomorrow. I bought 20.
Kwa hiyo nitakwambia habari yote kesho. Nilinunua kama 20 hivi
because I was still learning.
kwa sababu nilikuwa bado naendelea kujifunza.
Out of those 20,
Kwa hiyo nje na hao 20,
I lost 9.
nilipoteza 9.
Almost half.
Manake ni kama nusu yao.
Can you imagine if I had gone and bought 1,000?
Hebu vuta picha kama ningekuwa nimeenda nimenunua 1000, manake wale kuku.
It would have been a big loss.
Ni hasara kubwa sana.
But now I bought 20, I lost 9.
Sasa nimenunua 20, nimepoteza 9.
And I learned and I figured some things out.
Nikajifunza, lakini nimeweka na vitu pia ambavyo nimejifunza.
Every month we increased a little bit. We went from 20 to 50 to 100 to 200.
Kwa tumeenda 20, 50, 200.
And now we have 900 on the base.
Na sasa hivi tuna 900.
And from those 900,
Kwa hiyo katika hao 900,
we'll maybe lose 5 or 6
inawezekana tukawapoteza watano au sita kwenye 900.
because we learned from the small and grew.
Kwa sababu tulijifunza kutoka kwenye vile vidogo.
And now, because of the money we've made growing slowly,
Kwa sababu ya fedha ambayo tumeipata katika kuanza kidogo,
even if we lose,
manake hata tunapokuwa tunapoteza,
we've made enough money now that it will be okay, we'll survive.
kwamba tayari tumeshatengeneza fedha ambayo tayari tunaweza tukaendelea kufanya.
We won't mind so much.
Kwa hiyo hatujali kuhusiana na kupoteza kule, maana kupoteza ni kidogo kuliko faida ambayo tumeipata.
But we didn't start with a big thing.
Lakini hatukuanza na kitu kikubwa.
We want to start with a small thing and figure things out
Natakiwa kuanza na kitu kidogo na kuanza kutengeneza vitu kidogo kidogo
and grow slowly over time.
na kukua taratibu taratibu.
You don't have to go home and start farming God's way on a 10 acres.
Kwa hiyo usiende nyumbani na kuanza kilimo kwa njia ya Mungu kwa eka 10.
Go home and start to 10 by 10. This size.
Anza kwa 10 kwa 10 kwanza.
You try it.
Jaribu.
You see what it takes.
Na utaona inaendeleaje.
The next year you increase. The next year you increase.
Alafu mwaka ujao unaongeza, mwaka ujao unaongeza.
Figure out how to grow it on a big scale.
Alafu endelea kujifunza namna ya uangalizi wake.
Amen. So we want to start small and grow.
Lazima tuanze kidogo alafu tunakuwa.
We also want to diversify. Okay? Diversify, it means you have many different things. Not one ship, but 7 or 8.
Kwa hiyo unakuwa una vitu mbalimbali jamani.
Okay, so if you are doing tomatoes,
Kwa mfano ukiwa unalima nyanya
and then the price of tomatoes goes down,
halafu gharama ya nyanya imeshuka. Kwa hiyo diversify jamani, kufanya vitu mbalimbali ama kuweka aina mbalimbali.
you're stuck.
Kama nyanya, soko la nyanya linakuwa limeshuka, manake utakwama na umeshalima nyanya nyingi.
But if you're doing tomatoes
Lakini kama unafanya nyanya alafu una kuku
and meat chickens and layer chickens,
alafu kuna kuku wa mayai na kuku wa nyama,
and you're doing potato,
lakini unalima viazi,
and you're doing vegetables,
alafu kuna mboga za majani,
and you're doing maize,
lakini kuna mahindi
and turkeys.
What is that?
Turkey.
Bata mzinga eh?
Okay, now, when the price of tomatoes goes down, you're still making money from the others.
Wapo huku kweli kumbe. Manake kama nyanya imeshuka, manake unaweza kutengeneza pesa katika maeneo mengine.
No problem.
Hakuna shida.
When the price for eggs goes down, you're making money from the meat.
Gharama ya kuku wa mayai ama mayai yakishuka, manake bei yake, manake utatengeneza pesa kwenye kuku wa nyama.
And all of the things are helping one another.
Manake kila kitu kinakuwa kinasaidia kingine manake.
Your garden is helping to feed your chickens. Your chickens are helping to feed the garden. They're all working together.
Kwa hiyo shamba inalisha kuku, kuku linalisha shamba, yani mzunguko huo huo, yani zinasaidiana zenyewe kwa wenyewe yani.
If you're just keeping chickens,
Lakini wewe kama umekomaa na kuku peke yake,
you have to go to the person keeping vegetables to get something.
maana yake lazima uende kwa mtu ambaye analima mboga za majani ili upeleke kwa kuku.
If you're just keeping vegetables,
Lakini kama Unalima mboga za majani peke yake,
You have to go to the person keeping animals to get the manure.
Manake ni lazima uende kwa mtu ambaye analima ana mifugo, manake ili kupata mbolea kwa ajili ya shamba lako.
But now when you have all of those different things in a small way, you're all helping.
Lakini unapokuwa una vitu tofauti tofauti kwenye sehemu moja, manake kunakuwa kuna mzunguko, ecosystem.
Instead of putting more money, you're getting more out.
Badala ya kuwekeza fedha nyingi, manake wewe ndo unapata sasa.
And also in your budget,
Kwa hiyo hata katika bajeti yetu,
now you're not buying eggs,
manake unakuwa hununui mayai kwenye bajeti ya chakula chako, au hununui nyama, I mean haununui mchele ama kuku au vitu vingine, ununui kwa sababu unavyo.
you're not buying rice, you're not buying chicken or egg, chicken, eggs, rice, vegetables, all of it. So now you're going to grow and increase yourself.
Kwa manake ukishakuwa na chakula ambacho uhitaji kununua, fedha ambayo ulikuwa ununua inafanya nini? Manake unaendelea kukua manake.
Okay, so you know the farmer grows the thing,
Unajua wakulima wanakuza vitu
and then he sells it to a market at a price.
alafu wanauza sokoni kwa gharama.
Then the guy in the market, he has to make money,
Alafu mtu yule wa sokoni anatakiwa kupata pesa.
so he increases the price and sells it to you.
Kwa hiyo anaongeza fedha alafu auze kwako.
Now, if you get from your backyard,
Lakini kama wewe ukitoa katika sehemu yako ambayo umelima,
you're paying the lowest price.
manake unalipa kwa gharama ndogo sana.
You're paying farmer price.
Manake unalipa kwa gharama ya shamba.
Do you know what the farmer price is?
Unajua gharama yake ni nini?
If you have the chickens and the things to give to the land,
Maana kama una kuku ambao wanaweza wakairutubisha ardhi yako, manake kwa bei ya shamba ni nguvu zako.
the farmer price is this. It's just your work.
Kwa hiyo manake wewe unanunua vitu kutoka kwenye shamba lako kwa nguvu zako mwenyewe.
Amen. It's free.
Ni bure jamani.
If you're growing with open pollinated seed, you don't even have to buy seed. You just use the seed from last year.
Manake kama wewe ukianza kuwekeza ama kuweka mbegu kwa zile zile ambazo umezalisha, manake ukianza kuhifadhi, manake baada ya muda huhitaji kwenda kununua mbegu.
Okay. So we expect loss, we start small, grow, and we diversify.
Kwa hiyo manake tunategemea katika kufanya kwetu tunaweza tukapoteza, lakini jambo la pili, au tunaweza tukapata hasara, lakini jambo la pili kuanza kidogo alafu kukua. Jambo la tatu, fanya vitu mbalimbali ama aina mbalimbali ya vitu. Using'ang'anie kitu kimoja umekomaa nacho hicho hicho, kitakung'oa jino.
Okay. So let me ask you, I want to show you how saving money and investing can take you from a small coin to growing very quickly.
Nataka nikuonyeshe na katika uwekezaji wa fedha ambao inaweza kwenye uwekezaji wa fedha kidogo unaweza kukutoa kutoka kwenye sehemu moja ya shilingi ndogo mpaka kwenye sehemu kubwa.
Okay, how much is a village chicken in Zanzibar?
Jamani, kuku wa kienyeji hapa ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi kawaida, yani mathalan from 20 25 T shillings.
Okay. Okay. 25. Okay. How much is a Coke or a fritter, a small something to eat, like the fritter?
The Coke one.
Well, let me like, what is something you buy commonly in Zanzibar? Like, you're walking down the street, you want to eat something, you buy a fritter, you buy a piece of bread. Is that common in Zanzibar?
Jamani, kwa Zanzibar si kawaida hii kupita barabarani alafu unaona kitu unataka kununua. Kwa mfano mkate ama umenunua kitu fulani, si kawaida kwetu.
And it's how much will you spend?
I'm not good in that. Maybe you should ask. Jamani, wangapi wazuri wa hivyo jamani? Umeenda umepiga pweza, umepiga nini barabarani humo, kiembe samaki wanauza sana humo. Wangapi wanapenda hiyo kugonga gonga? Unaweza ukatumia
No, in one day it costs how much to buy those things?
Kwa siku moja unaweza ikakugharimu shilingi ngapi kununua hivyo vitu?
3,000, 5,000.
3000, 5000.
Okay. So let's take a 1,000.
Tuchukue 1,000 kwa mfano.
Is 1,000 big money?
Je, shilingi 1,000 ni fedha kubwa?
Yes.
No, yes, No, Yes.
No, yes, no, yes. Okay. So this is what I would say. Instead of you buying that extra snack for 1,000 or for 3,000,
Badala ya kununua hivyo vitafunwa ama vitu vya kula kula kwa shilingi 1,000,
if every day you took 1,000
kama kila siku ukichukua shilingi 1,000
and you put it into an envelope
alafu kaiweka katika bahasha kila siku,
every day, after one month,
kwa baada ya mwezi mmoja
you'll have 30,000.
Una shilingi 30,000.
Okay.
After maybe a month and a half to 2 months, you'll have
Kwa mwezi na nusu mpaka miezi 2, kwa miezi 2 manake una shilingi 60,000.
60,000. Okay. You said chicken is how much?
25.
25. So from this money, you buy two chickens.
Kwa manake kwa miezi 2 umenunua kuku wawili.
Okay. Now, if you keep the chickens in the system we're going to teach you tomorrow,
Kwa kama ukienda kuwaweka hawa kuku wawili ambao umewanunua kwa namna ambayo tutakwenda kuwafundisha kesho katika ufugaji wa kuku,
your loss is going to be very, very small.
Manake hasara yake itakuwa ni ndogo sana.
So from one chicken, you've got your chicken,
Kwa hiyo umenunua kuku wako,
you've got your rooster.
Jogoo.
Okay. How many chicks will be born from that chicken?
Kwa kuku wangapi watazaliwa ama utapata kutokana na hao kuku wawili ulionunua? Sisi watu tunasemaga inategemea. Many many of them will get.
Many. How many? I need a number.
Jamani, Namba, taja namba. Unajua huku tunapenda sana kutajataja namba, inategemea.
Beginning you can have like 15 chicks.
15 chicks.
Yes.
15, 15.
Can we say 10 is very safe?
Tufanye 10, 10 yani ni kawaida, sawa sawa kabisa kwamba inawezekana ikawa 10 au inawezekana ikawa zaidi au 12, 15, so maximum 10 is okay.
Okay, so let's say 10. Now, when these chicks grow up after maybe 6 months,
Kwa pengine baada ya miezi 6, ni kuku wa kienyeji, baada ya miezi 6 kwa mfano wamekuwa,
you sell the roosters and you buy the hens.
Kwa mfano ukauza hilo jogoo manake, alafu ukanunua kuku tena.
Okay. You've got 11 chickens now.
Manake sasa una kuku 11.
So maybe in 8 months' time you've got 11 chickens now.
Kwa pengine for 8 months, right?
Yeah.
Pengine kwa miezi 8 sasa umeshapata kuku 11.
So you have one rooster, you have 11 hens.
Kwa hiyo
Jogoo moja.
una jogoo mmoja alafu una 11 wengine.
Okay. Now these 11, they're each going to give you 10.
Alafu hao 11 kila mmoja kama ni temba manake atakupa, kila mmoja atakupa watoto 10 kwa mfano.
And you're keeping them in the same system we're teaching you tomorrow so you don't lose many.
Alafu ukawaweka ama ukawafuga katika namna ile ile ambayo nitawaonyesha kesho, kwa hiyo hautapoteza kuku wengi manake.
So at the end of the next 8 months, you sell the roosters, you buy the or you buy the hens. Okay, so you have 121 chickens and one rooster.
So this 110 for how month? I think I missed it.
This is 8 months. So for the two, 8 months.
You're selling the jogoo.
For the 11, 8 months. Okay?
Kwa hiyo baada ya wao 11 unapata kwa miezi 8 manake baada nitatoa unapata hao 11 kwa miezi 8.
Okay. Now you can sell the, let's say you sell 121, 100.
So sorry, I want to know some stuff here. I don't know kama kuna mtu ameelewa hapa. Manake hawa 11 hapa ni baada ya miezi 8 wanakuwa hawa 11, na hawa 11 wakitotoa kila mmoja 10 10, na maana unapata 110 baada ya muda gani? Ndio nachouliza. Kuna mtu kaelewa hapa? Manake ni kwa miezi 8 ile ile.
Yaani au 11 majike. Nasema kwa jogoo lile moja wakitaga ni mwezi mmoja, wakitotoa vifaranga 110 Kwa mwezi.
Manake kwa mwezi. Jamani, tulikuwa tumefahamu hivyo? Mnakula vidole, tulikuwa tumefahamu hivyo?
Na kingine amesema Unauza rooster.
What's the question?
I was just making to understand that is this 100, 110 for how long? So yes, I think our brother is explaining very well that this is only per month. After 1 month, after hatching this 11, after hatching for a month, it means you will get 110.
Yeah.
Right?
Yes.
Jamani, ndio hivyo jamani, ambao wamesema brother hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuelewa hapa. Sasa ukiwa hujaelewa uulize.
Hey, you say that you sell the roosters, then you leave the females?
You sell the roosters and then you buy the male.
Oh.
You sell the males, you buy the female.
Okay.
So let me just say like this. What I'm saying, how long does it take the chicken to grow up to where you can sell it?
Kwa hiyo kuku anachukua muda gani wa kukua mpaka utakapowauza?
3 to 4 months.
4 months.
Okay, so I'm being very generous.
Miezi 3, 4.
So I'm saying 1 month for laying the eggs.
Kwa hiyo mwezi mmoja wa
Okay, listen for it. Hallelujah.
Amen.
Everyone with me?
Yes.
Okay, for 1 month, they're laying the eggs.
Kwa hiyo kwa mwezi mmoja wanalalia.
For 1 month, they're sitting on the eggs.
Kwa manake kwa mwezi wanataga, halafu kwa mwezi tena wanalalia siku 21.
Okay. For 6 months, they're growing up. I'm giving us 6 months just to be safe.
Kwa miezi 6 wanalea, manake wanakuza.
So meaning after 8 months, we have 110 chickens that are ready.
Manake kwa miezi 8 ndio hii nilikuwa naitafuta sasa.
Are you with me?
Hapa tuko pamoja?
Okay.
Wakubwa manake kwa miezi 8 manake wanakuwa kuku wakubwa 110.
So with the two, it took 8 months to get 11.
Kwa hiyo kwa kuku wawili inachukua miezi 8 kupata kuku 11.
With 11, it takes 8 months to get 110.
Kwa kuku 11 inachukua miezi 8 kupata kuku 110 wakubwa manake hao.
Now, maybe you can't manage to have a big number, so you sell 91. Of the 121, you sell 91, and you keep 30.
Sasa hao 121 wametoka wapi tena? Mimi sielewi.
Okay?
But 110, then you sell 91.
Yeah, well, we have 110 plus the 11 to start.
I get you. I get you. Jamani, namba hii hapa nikijumlisha hii na hii, si ndio tunapata hiyo? Si ndio? Mimi mwenyewe nishaanza kutafuta hii 21 inatoka wapi, ni hesabu ya wapi hii? Kwa hiyo hapa inakuwa ni 11 ulioanza na hao wameshakuwa, ukijumlisha unapata 121. Kwa hiyo pengine huwezi kufuga kuku wengi, manake huwezi kuwasimamia vizuri. Unauza kuku 90.
Okay, so now let's say when we get to this number, we keep one of the roosters.
Kwa hiyo tunabakisha jogoo moja hapo.
So we take one of the roosters, we bring it here. Now we have two. Now we have 30 hens and we sell 90.
Kwa hiyo tumeuza kuku 90, wamebaki 30. This two is for what?
The roosters. The roosters.
Jogoo. Ile kuku jogoo.
This is the hens.
We took from where these two?
From here, the one here. We already have one here. We take one here and we make it here. Okay?
Jamani, tumeelewa hapo? Mimi sijaelewa. Kama wewe umeelewa tuendelee. Mimi sio muhimu sana kuelewa kuliko wewe.
Are you with me now, Baraka?
Umefahamu? No, I think you can pardon this. How we get it.
Okay, so one of the roosters from here,
Kwa jogoo jamani wa hapa. Kwenye hawa 121 kunakuwa kuna majogoo.
we add another one because now we have a lot of hens, so we have two roosters.
Kwa hiyo sasa it means from here we have one.
No, from here, from the 121 that were hatched, one of the roosters we keep and bring it here.
It's just one.
Just one. We had one to start. We take another one, we subtract from here, this becomes 120. This one goes here for another rooster.
Jamani, kuna mmoja ambaye tulikuwepo naye hapa ambaye amezalisha, manake ambao tulimweka, tuliuza wengine tukabaki naye mmoja. Na katika hapa yule mmoja tunamchukua tena, manake wanakuwa wawili, yule aliyebaki na huyu mmoja ambaye baki wamekuwa wawili, si ndio? Hapo tumeelewa? Tuko pamoja? Amina.
Majogoo mawili yana yellow kuku au 30.
Sijui.
So, you mean all the female, the 30 females are fertilized by only two cocks?
Okay. Yeah.
Kwa swali ameuliza, je, majogoo mawili yanashughulika na hao mabinti wa kuku wa 30? Amesema ndio. Kwa majogoo mawili mabinti 30 wa kuku.
So
Huyo wajogoo Waislamu kabisa.
Eti majogoo ya Kiislamu.
From this Okay.
Is Muslim cock.
From this 90 we sell, we make 2.2 2,250,000 shillings.
Maana yake kwa kuku 90 tu ukiuza unapata 2,250,000.
Okay, now from these 30,
Kwa hawa 30 hawa,
if we get 10, if we get 10 from each, we get 300.
Maanake kwa hawa 30 tukipata 10 kwa kila mmoja, kwa jogoo wawili hawa 30 tukipata kila mmoja akatotoa 10 10, maanake tunao kuku 300 baada ya miezi 8.
After 8 months. So now we have 330 chickens.
Manake tuna kuku 330 kwa sababu hawa ndo wamewazaa hawa 300, maana hawa wapo na hawa 300 wapo. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata 330 kuku.
Plus our two roosters.
Alafu unajumlisha na yale majogoo mawili ya Kiislamu.
So we take the 30 mothers here that are doing the best, the 30 best mothers, we take them.
Kwa hiyo tunawachukua wale watatu ambao 30 of them.
Mama wazuri.
And then the other 300 we sell.
Just a second. So we took how many here where they are doing the best?
30.
Tunawachukua wale 30 wale ambao wanalea vizuri manake.
Then we sell for 300.
So we took that 30 and then we sell them for 3.
No. We take the 30 and we keep them.
We keep it. Ah. Tunachukua wale 30 alafu tunawahifadhi tena kwa ajili ya mzunguko wetu.
Tunauza wale.
And then
Then the 300 we sell them for 25,000.
So it means when you divide 30, the rest what remain we sell it, right?
Yes. Which is the 300 which remains, we sell.
I get it. Jamani, na hawa 300 kwa hiyo tumewatoa wale 30 wale. Alafu hawa wanaobakia manake watabaki 300. Hawa 300 tunawauza.
Okay. 7.5 million.
Kwa hiyo inakuwa ni milioni 7 na laki 5.
Okay. So if we are making 7.5 million,
Maana yake kama tukiwa tumetengeneza milioni 7 na laki 5
okay, every 8 months,
kila baada ya miezi 8,
that means we are making 937,500 each month.
Maana yake hii ndio pesa jamani ambayo tunatengeneza kila mwezi.
How did we start?
Jamani, shilingi ngapi hii? Hii tisa hii sio moja. Baba kweli umechoka.
Okay.
Shilingi ngapi hii? 937,500 tunatengeneza kwa mwezi. Regional Commission.
What was our capital investment?
Haya, uwekezaji wetu ulikuwa ni wa shilingi ngapi? It was 60, eh? It was 50.
It was 50,000.
Ilikuwa ni kama 50,000 kwa sababu ilikuwa ni kuku 25,000. Ah, tuanze huku. Kwa hilo ni swali.
Okay.
Sasa ngojeni kwanza, twendeni taratibu. Tukianza kunong'onezana hapa mambo ya hesabu haya yanachanganya. Kwa hiyo swali, nimesikia kuna minong'ono wa swali huku.
Okay.
Oh.
So now everyone with me, did they see how I did this?
Jamani, kila mmoja tuko pamoja hapa, ameona mwalimu ambavyo amefanya. Amina. Mungu awabariki watakatifu.
They're with me?
Yes.
Okay. So all I did every day, I just took 1,000, a small money.
Kwa maana yake mwanzo wetu tunaanza kila siku unaweka shilingi 1,000 tu, 1,000 tu, 1,000 tu.
Small money. I put it into the investment.
Kwa hiyo ninaweka katika uwekezaji 1,000 tu, 1,000 tu.
Then I use that investment, I cause it to grow.
Alafu natumia hiyo katika uwekezaji, inaanza kukua.
Now, if I would have eaten my investment when there was 11, oh, I've got chicken now, I'm hungry, let me go and grab.
Wakishakuwa 11 alafu nikasema ah, nimepata kuku sasa, ngoja nikale.
I wasn't going to reach here.
Manake kama wangekuwa 11 nisema ninao wengi nataka kula, manake wasingefika huko kwenye 300.
If I stop here, I'm not going to reach here.
Lakini kama nikiishia kwenye 120 nimewapata, nisingefika huko.
You have to pretend the money it doesn't exist until you reach your goal.
Kwa hiyo maana yake ni lazima uwe na hela ambayo wewe ukiangalia unaihesabu kama hakuna mpaka pale utakapofikia lengo.
Good?
Yes.
Okay.
You put some pretense.
Yes. So just from a little money, what you call a little money, by saving it, it becomes big money.
Kwa hiyo maana yake kwa kuwekeza kidogo tu unakuja kupata fedha kubwa. So totally for this investment until I get this, it can cost me for how long?
This was 2 months, 8, 8, 8.
8 months, 8
It's just over 2 years, 2.5 years.
Jamani, hii hela unayopata hapa sio kirahisi, ni kama miaka 2 hapa umekomaa. So unaangalia namba tu.
I'm in 2 millions.
Miaka, maana yake fedha hii kwa miaka 2.
Kwa hiyo lazima ufanye kazi, eh? Asiyefanya kazi na asile. 2 years. Miaka kama miwili hapo. Miezi 8 8 8 ukijumlisha na ile miwili kule.
Very nice.
Okay, now let me say this. This is just an example, okay?
Kwa hiyo jamani ni mfano tu, eh?
Now, there might be some other things you have to factor in.
Inawezekana kwa kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanyia utafiti ama ukavitafuta.
When you are keeping 10, it's easy to feed.
Maanake kama ukiweka 10 hapo itakuwa ni rahisi kuwalisha.
When you are keeping 300, you might have to change some things.
Maanake kama ikishafika kwenye 300 hapo kuna vitu unatakiwa kuanza kubadilisha.
Okay, so some of the money might have to go into feed.
Maana fedha zingine zinatakiwa kwenda kulisha.
You might have to hire someone.
Maanake unatakiwa kuajiri mtu sasa.
So I'm not saying you're in 2 years you can go from this money to getting a 7 million profit. You might have to now start spending some money to make money.
Maana yake siwezi kusema baada ya miaka miwili utapata fedha hii, lakini kuna gharama zingine ambazo unataka kuingia kulisha kuku. Maana kuna fedha zingine ili upate fedha lazima uweke fedha. Maana yake inawezekana isiwe hiyo kwa sababu ya gharama. Kuku wanavyozidi kuwa wengi, maana yake na kulisha kunaongezeka.
But what I want to say is when you start making this money, there's a lot of possibilities.
Lakini maana yake ukishaanza kutengeneza hiyo pesa, uwezekano unakuwa ni mkubwa zaidi wa kufanya mambo mengine makubwa.
You can now, you say, where does the capital come from for farming?
Unaweza kuanza kusema sasa pesa, mtaji unatoka wapi kwa ajili ya kufanya kilimo?
Do you know the beautiful thing about farming?
Unajua kitu kizuri cha mambo ya ukulima, katika kulima
In farming, it makes its own capital.
kwamba inajitengenezea yenyewe, yani mtaji unajitengeneza wenyewe.
You keep a chicken, it makes fertilizer.
Unaweka kuku alafu inatengeneza mbolea.
As it's making fertilizer, it's making plants to grow.
Inapotengeneza mbolea inatengeneza mmea upate kukua.
As it's making the plants to grow, it's providing its own food.
Maana yake mmea unapokuwa, maana yake unatengeneza matunda yake wenyewe.
And as it's providing its own food, it's making more meat by hatching chicks.
Maana yake unapokuwa yale matunda unapata zaidi na kununua kuku wengine zaidi.
There's very few businesses you find where the business makes its own money, its own capital.
Kwa hiyo ni biashara is a small, small business. It's very little business.
There's not very, very many businesses where the thing you're doing makes its own money.
Kwa hiyo kuna biashara zingine chache ambazo
So let me give you this example. You won't find a place selling motorbikes where the motorbikes make more motorbikes.
kwa hiyo ni sehemu chache sana ambazo there is no.
No.
Hakuna sehemu ambayo kuna pikipiki ambayo inazalisha pikipiki, yani pikipiki inaweka pikipiki ama inaleta pikipiki nyingine.
You won't own a motorbike business where you leave one motorbike, you come back the next day and there's five.
Hakuna sehemu ambayo utakuwa na pikipiki utaweka pikipiki moja alafu ukiendeka ukikuja kesho yake unakuta pikipiki zingine tano.
You can't own a printing shop where the one day you have one printer, you come back the next day and there's three printers.
Maana yake huwezi kuwa na printing office ama ya kutoa photocopy ukaacha mashine yako leo ukaja kesho ukakuta zimeongezeka zingine.
Farming is the only business where that happens.
Kwa hiyo maana yake kilimo ndio kitu pekee ambacho kinajitengenezea mtaji chenyewe.
Does it make sense?
Imefahamika hii?
Okay. Okay, now, okay, I want to share one last point on this thing.
Kwa nataka kushirikisha pointi ya mwisho katika hivi vitu.
Okay.
Hesabu. Hesabu ni nzuri sana eh. Hesabu ni nzuri sana we.
Okay. Let's go to 1 Corinthians.
Vumilia, vumilia. First Corinthians. Wakorinto wa kwanza.
It might be first or second. I always get it mixed. I think it might be second, sorry. 2 Corinthians 9.
Wakorinto wa pili 9.
Okay. Guys, this is so important.
Jamani ni muhimu sana.
Okay. So I want to ask you a question.
Naweza nikauliza swali.
Why do we give?
Kwa nini tunatoa? Kwa nini tunatoa?
Or John 3:16,
Yohana 3:16.
God was the biggest giver.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa.
Why did God give?
Kwa nini Mungu alitoa?
For God so loved the world
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave.
hata akamtoa, akatoa, akamtoa mwanae wa pekee.
He gave his only son.
I think he wanted to get more.
Okay. Okay?
Sema nafikiri kwa sababu Mungu alikuwa anataka kupata faida, anataka kupata zaidi.
Because by giving his son, he got us.
Okay. Yes.
Kwa sababu kwa kumtoa mwanae wa pekee ametupata sisi.
So, but there's two parts, and you're on the one part. But why? What was the motivation for him to give?
Kwa kuna sehemu mbili katika jibu hilo. Sehemu ya pili ya kwa nini alitoa ni kwa nini?
Love.
Upendo, anasema hapa.
Love. For God so loved
Sema kwa jinsi hii Mungu aliupenda
that he gave.
akatoa.
And then, as he gave,
Kwa hiyo halafu baada ya kuwa ametoa,
the motivation was love,
kwa hiyo kilichomsukuma kufanya hivyo ni upendo.
but the expectation was that he would receive something back.
Lakini mategemeo katika hivyo ilikuwa ni kwamba kuna kitu anapokea.
So the motivation of our giving should be out of love for God.
Kwa hiyo maana yake katika msukumo wetu ama kutoa kwetu lazima tuwe tuna msukumo tufanye kwa upendo, maana yake kwa Mungu.
But the purpose of giving is to receive something back.
Lakini sababu ya kutoa ni kupokea kitu.
Do you think Jesus would be happy, or do you think God would be happy if he sowed his son and didn't receive anything back?
Kwa nafikiri Mungu angekuwa na furaha kama angemtoa mwanawe pekee ambaye Yesu alafu asipate chochote?
He will be sad.
No, he'd be disappointed. He gave his son so that he could reap many sons and daughters.
Asingekuwa na furaha, lakini alimtoa mwanaye ili apate kupata mazao mengine makubwa.
So when we sow, we can expect that something's coming back.
Maana yake tunapopanda lazima tutegemee kuna kitu kinarudi kwetu.
Okay. Can someone read 2 Corinthians 9, verse 6?
Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6. Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Okay. So the measure you give is the measure you will receive.
Maana yake kipimo kile kile ambacho unatoa ndicho ambacho utapokea.
This principle works in every single area of life.
Kwa hiyo kanuni hii inatenda kazi katika kila eneo moja moja la maisha yetu.
It works in farming.
Inafanya kazi katika kilimo,
The number of seeds you plant
kwa kiasi cha mbegu ambazo utazipanda,
determines the number of plants you'll get back, the seeds.
na hiyo ndiyo inayotoa tafsiri ya mimea mingapi itachomoza.
In finances, the more generous you are, the more God can bless you.
Kwa hiyo katika fedha, zaidi ambavyo unakuwa mkarimu katika kutoa ndivyo ambavyo Mungu anakubariki.
In relationships, the more I am kind to Baraka, the more he's kind to me.
Katika mahusiano, namna ambavyo ninakuwa mwema kwa Baraka ndivyo ambavyo naye atakuwa mwema kwangu.
Look at marriages.
Angalia katika ndoa, hasa kwa waume.
Husbands, I want to ask you a question.
Nataka kuwauliza swali kwa nyinyi ambao mmeoa.
When you are rude to your wife, do you get a little bit of the same amount of rudeness? Does it come back?
Je, unapokuwa manake rudi mkorofi, unapokuwa mkorofi kwa mkeo, je, kuna ukorofi wote ambao unarudi kwako wewe kama mume?
Uko unarudishwa.
Yes, it's there.
Is it more or it's the same?
Je, inakuwa sawa sawa au inakuwa zaidi?
Shaken together, running over.
Aha!
Inakuwa zaidi. Jamani, kwa ambao hamjaoa mtulie, pateni hekima hapa kwa wazee.
You know, if you give a little bit of anger or frustration or irritation to your wife, it will come back even more to you.
Manake unapoleta mambo yako umevurugwa huko unapeleka kwa mke wako, yatakayokuja kwako ni zaidi ya yale ambayo umepeleka.
To the point where you say, why? I got a little frustrated and you got very frustrated back at me.
Kwa hiyo unasema nimechanganyikiwa kidogo afu nimekuja na wewe tena unakuja kunichanganya.
What's happening? I was a little upset and now you're very upset.
Nilikuwa nimekasirika sana lakini sasa tena wewe ndio umekasirika kuliko hata mimi.
I want to tell you, you're reaping.
Nataka nikwambie hapo unavuna tu.
You're sown something, it's multiplied, you get it reaping back to you.
Kwa hiyo sasa umepanda kitu fulani kimeongezeka, alafu sasa unavuna sasa, unakula manake ya kile ulichopanda.
Now, if you sow even a little bit of love into your marriage,
Manake hata ukipanda upendo kidogo kwenye ndoa yako, kwa hiyo unatoa kidogo,
you give a little bit, the love you get back is even more.
lakini it's like you
The love you get back is even greater. As you sow a little bit, you get even more love back.
Lakini katika upendo ukipanda kidogo manake unavuna zaidi manake ya ule ambao umeupanda.
If I give a little bit of attention to my wife, the love I get back is even more.
Manake nikitoa umakini wangu kwa mke wangu zaidi, lakini nitakachopokea mimi kitakuwa kikubwa zaidi.
People will ask me, like, with marriage problems, how do I get my wife to do the things she should do?
Kwa watu wengi wananiuliza kwamba inakuwaje mimi mke wangu namfanya afanye kitu kile ambacho anatakiwa kufanya, yani kuwajibika katika majukumu yake.
What they want to know is, how can I help them to fix their wife to be better?
Maana yake wanachouliza wanataka ninawezaje kuwasaidia kuwafanya wake zao kuwa bora.
And I'll tell them the answer they want is not the answer I give.
Anasema mara zote majibu ambao wanategemea sio yale ambayo ninawapatia.
The best way to change your wife
Maana namna bora ya kumbadilisha mkeo ni wewe kubadilika.
is for you to change. You're like, but no, I'm not the problem. The wife, she's the problem.
Alafu anasema mimi sina shida, sina shida, ni mke ndo mwenye ngebe.
I'll say, no, what you sow, you reap.
Anasema hapana, utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
If you want to reap good things, you have to change, and as you sow good things, you'll start reaping back those things.
Bwana anafurahia huyu. Maana kama unataka kuvuna vitu vizuri inatakiwa kubadilika. Unapopanda vitu vizuri maana yake utavuna vitu vizuri.
If you have a useless husband and he's lazy and he doesn't do anything,
Maana ukiwa una bwana wa hovyo ama ukiwa una mume wa hovyo, mvivu mvivu.
the wives will ask me, how do I change him to be hardworking? What do I do?
So if they have a lazy wife, a lazy.
A lazy husband. If someone has a lazy husband, if a wife has,
Kwa hiyo kama mwanamke akiwa na mume wa hovyo manake mvivu mvivu, hafanyi kazi,
I'll ask the wife, what are you sowing?
na nitamuuliza huyo mwanamke amepanda nini?
Are you sowing negativity? Yeah, you're lazy, you're useless, we don't have money, we don't have this, what are you doing?
Je, kwamba wewe ni mvivu, haufanyi kazi, hatuna hela, hatuna nini, hivyo ndio vitu ambavyo unavipanda.
You're going to get what you're sowing.
Maana yake nini? Maana yake utavuna kile ambacho umepanda.
But even to a lazy person,
Lakini hata kwa yule mtu ambaye ni mvivu, maana yake
you say to them, you're very hardworking.
nasema, wewe ni mtu unayefanya kazi kwa bidii sana, wewe ni mtu mzuri, mimi nakujali sana.
You are a good person. I care about you. You'll even see for you, they'll change.
Yaani utaanza kuona kwako wataanza kubadilika wenyewe, kwa sababu wanaona sifa aliyopewa sio yake, ataanza kukaa kwenye ile sifa.
Even if they're lazy for everyone else, because you believe in them, they will change.
Kwa sababu hata kama wakiwa wavivu kwa watu wote, lakini kwa sababu wewe umeamini kwamba ana kitu anaweza kufanya, utaanza kuona kuna mabadiliko.
If you're working for someone and they think you're a thief, they treat you like a thief.
Kwa hiyo kama ukiwa unafanya kazi kwa sehemu na wakawa wanakuchukulia wewe kama mwizi,
At the first opportunity, you'll steal from them.
kwa hiyo katika ile nafasi ndogo ambayo unakuwa unaipata unawaibia.
They already think I'm a thief. What's the point?
Wanasema sasa walishafikiria kwamba mimi ni mwizi, sasa nini shida hapa?
But if you have someone you're working for and they hand you a 5 million and say, I trust you to take care of this,
Lakini akaja mtu akasema ninaweka milioni 5 kwako, ninakuamini, hebu weka hii fedha.
you'll actually want to keep that trust.
Kimsingi utataka kuweka ule uaminifu ambao mtu amekuamini.
You see, if you sow distrust, you'll reap distrust. If you sow trust, you'll reap trust.
Kwa hiyo ukipanda uaminifu utavuna uaminifu, ukipanda mambo mengine utavuna hayo hayo.
Amen. Now in verse 7, can you read verse 7?
Ule mstari unasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
The second thing is we don't manipulate people to do something.
Kwa hiyo hatuwadanganyi watu kufanya vitu ama tuwalazimishi watu, hatuwashughulishi.
We should all purpose what we should give. We should say, God, what is it that you want me to do with this?
Lazima sisi tumuulize Mungu, Mungu anataka nifanye nini juu ya hili?
And I'll encourage you, any money you get,
Nataka nikutie moyo katika kila fedha ambayo unaipata,
even as you're budgeting,
hata pale unapokuwa unafanya bajeti yako,
stop and ask God, God, how should I spend this money?
hebu muulize Mungu, hivi nawezaje kuitumia hii fedha?
How? Because it's not ours anyways.
Kwa sababu sio fedha, sio yetu hata hivyo.
We have a habit of separating the spiritual from the physical.
Maanake tuna tabia ya kutenganisha vitu vya kiroho na vya kimwili.
But if you bring everything to God, what you bring to Him will grow and be blessed.
Manake kama ukileta kila kitu kwa Mungu ukakipeleka kwake, manake vitakuwa na atatubariki.
So if you give God your health, but you don't give Him your business, your health will be good, your business will struggle.
Manake kama ukimpa Mungu afya yako, Mungu atailinda afya yako, utakuwa na afya nzuri. Lakini kama hutampa na biashara yako, biashara yako utakuwa unapata hasara. Ni mzima hauumwi, lakini unapata hasara kila siku.
If you trust God in your marriage, but you don't trust God with your children, your marriage will grow, your children, they'll struggle.
Lakini ukimwamini Mungu katika ndoa yako, ndoa yako itakuwa nzuri. Lakini kama hutamwamini Mungu na kumpa Mungu watoto wako, manake ndoa yako itakuwa nzuri, watoto wako watakuwa wahovyo.
The Bible says in James chapter 1, if
Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza
you ask God for wisdom, He'll give it to you freely.
asema yoyote aombaye hekima Mungu atampa hekima.
So we pray, we ask God, God, give us wisdom for our farming.
Kwa hiyo tunamuomba Mungu, Mungu nitupe hekima kwa ajili ya kilimo chetu.
Give me wisdom for my marriage.
Nipe hekima kwa ajili ya ndoa.
I'm having this issue with my children. Give me wisdom. What do I do?
Nina shida hii kwa watoto wangu, naomba unipe hekima, nifanye nini juu ya hili?
Then the Holy Spirit will drop an idea in your head of how you can sort the problem.
Roho Mtakatifu anaweza akaleta jambo katika akili yako ambalo litakusaidia wewe kutatua lile tatizo.
Amen.
Jamani, amina.
Anytime we faced an issue on the farm that we can't solve, I stop and I pray and I say, God, give me wisdom. I don't know what to do here.
Kwa hiyo mara zote ninapokuwa napitia tatizo lolote shambani, huwa naacha na kumuuliza Mungu, Mungu nifanye nini? Naomba unipe hekima namna ya kutatua hili.
I don't have all the answers, but God has the answers.
Mimi sina majibu yote, lakini Mungu ana majibu yote.
Okay. So even in our giving, we can pray and say, God, what should I do? What do you want me to do here?
Kwa hiyo hata katika kutoa lazima nimuulize Mungu, Mungu natakiwa kufanya nini hapa? Ama nitoe vipi?
Okay, now we're going to go to verse 8. This is where it gets very good.
Kwa hiyo hapa tunaenda sasa kwenye mstari wa 8.
You can go ahead and read.
Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Okay. So now can you in English explain to me just what does that verse say? If you can read it to me, translate it in English direct from there.
And God will give you abundantly, so that you, if you will have something, so that you can be growing in everything what you are doing, in every good thing what you are doing.
Okay, yeah. So what it's saying there, it says you'll have an abundance so that even in your good works you can grow.
Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu atawapeni kila mambo mengi na kuwajaza maana katika kila riziki, ili sasa hata katika kazi zenu manake mzidi sana.
So it says there, you will have an abundance for the good works.
Manake mtakuwa mna utele manake katika kazi zenu njema.
Okay, can I ask you, what is the definition of abundance?
Jamani, huu utele ambao unazungumzwa hapa ama kujazwa huko ambao kunazungumzwa hapa ni kupi?
Abundant is its definition,
Yeah, well, how do you explain abundance?
having things in plenty.
Yaani kuwa na vitu vilivyozidi.
More than enough.
More than enough.
Yaani zaidi ya kawaida, yaani zaidi ya kutosha.
Okay. So, this is what you have.
Kwa mfano hicho ndio kitu ambacho unacho.
Okay. If this is what you need here, these are the things you need.
Kwa mfano hivyo ndio kitu ambacho unacho.
The Bible says you'll have an abundance.
Alafu Biblia inasema kwamba utakuwa navyo kwa utele mwanake, kwa wingi.
Meaning the things you need is here. You'll have even more growing, going up, overflowing of what you need.
Manake Mungu anakupa hicho ambacho unahitaji, alafu anakupa na kingine zaidi, manake zaidi ya kile ambacho ulikuwa umetegemea, zaidi ya kile ambacho unataka.
And the Bible says you'll have an abundance for what? What is the abundance for? What is this thing for?
Alafu sasa hicho ambacho amezidisha alipokuwa anakupa ni kwa ajili ya nini?
Okay. What is this for?
Kwa hicho ambacho amezidisha Mungu ni cha nini? Watakatifu.
Is it to buy a fancy suit?
Je, ni kununua suti nzuri ya gharama? For others.
What does it say in the verse? Read the verse. Go and read it.
Soma huo mstari namba 8 nasemaje?
What does it say? Because I can't just go with my idea. What do I think it's for? What does the Bible say?
Kwa hiyo siwezi tu kwenda na akili zangu nafikiria nini. Biblia inasemaje?
For every good work.
For every good work.
Nasema katika kila kazi, katika kila tendo jema manake.
So
Au katika kazi njema, Biblia ya Kiingereza inasema.
the abundance is for the good work.
Manake huo utele manake ni kwa ajili ya kazi njema.
What is the good work?
Kazi njema ni zipi? Swali.
That is the ministry.
It's ministry. It's the gospel. It's helping others.
Manake kazi njema ni injili manake kusaidia watu.
It's the kingdom. The good work is bringing people into the kingdom.
Kazi njema manake ni kuwaleta watu katika ufalme.
Here is the danger.
Kwa hii ni hatari iko hapa.
So you see this verse says, as we give, we will receive.
Kwa anasema namna ambavyo tunatoa ndivyo tutakavyopokea.
And the more we receive,
Na zaidi tunavyopokea
the more we can give.
ni zaidi pia tunaweza kutoa.
So the purpose of giving is to receive.
Manake sababu ya kutoa ni kupokea.
And the purpose of receiving
Na sababu ya kupokea
is that we will have what we need,
ili tuwe na vile vitu ambavyo tunahitaji,
and then we'll have even more,
lakini tutakuwa navyo zaidi ya tunavyovihitaji, ambavyo vitakuwa vinatiririka, vitakuwa vizito sana, vingi.
overflowing, heavy, for what?
Kwa ajili gani sasa?
For every good work.
For a very nice watch.
Kwa ajili ya saa nzuri?
No.
For a very beautiful house.
Kwa ajili ya nyumba nzuri?
For the fancy suit so people can see I'm an important man of God.
Kwa ajili ya suti nzuri ili watu waone mimi ni mtumishi mzuri sana wa Mungu?
It isn't.
It's for the good work.
Ni kwa ajili ya kazi njema.
Okay.
To bring the lost souls to Christ.
Aha. So now the question remains, what do you need?
Kwa hiyo swali linabaki, unahitaji nini?
And what is abundance?
Na nini cha utele?
Can I just encourage you?
Nataka kuwatia moyo.
If you go down this journey, if you go on this journey,
Kama unapoendelea katika hii safari
and you do what God says,
na unafanya kitu ambacho Mungu amesema, atakwenda kukubariki.
He's going to bless you. He's going to be in abundance.
Wewe utakuwa umejazwa manake utele.
But you have to be very careful what you do with the abundance.
Lakini unatakiwa kuwa makini sana. Kitu gani unafanya katika kile kitu ambacho Mungu amekubariki na kupitiliza maana.
Because the abundance is not for you to get fat.
Kwa sababu ule utele ambao Mungu anakubariki uko nao haukufanya, yani sio akupi ule ili unenepe.
The abundance is not for you to buy the nicest watch.
Kwa sababu huo utele anaokupa Mungu sio kwa ajili ya wewe kwenda kununua saa nzuri.
The abundance is for the good work.
Manake utele huu ambao Mungu anaashiria ni kwa ajili ya kazi njema.
So before you even start, you have to ask, what do I need?
Kwa hiyo kabla hata hujaanza lazima uulize ninahitaji nini?
When you have what you need,
Kwa hiyo unapokuwa umepokea kile kitu ambacho wewe unakihitaji tayari,
don't touch the money for the kingdom.
usiguse fedha ya ufalme wa Mungu.
You're in trouble.
Utakuwa katika shida.
You do that, you're in trouble.
Ukifanya hivyo utakuwa katika shida.
You will be capped.
Sorry.
You'll stop there.
Kwa hiyo utazuiliwa, utabaki hapo.
You see, what happens is some people, they start to get and they start to see the abundance.
Unajua watu wanaomba kitu alafu Mungu anawapa kile ambacho wanataka, alafu akishaona kile ambacho Mungu anakizidisha kwenye sehemu zao,
They start to have what they need,
wanaanza kupata yale mambo ambayo wanayahitaji,
and they're getting more.
wanapata zaidi, wanapata zaidi.
And now here, a few years in, they find, wow, my needs, I have what I need.
Kwa hiyo baada ya miaka michache unaanza kuona ninapokea kile kitu ambacho ninahitaji.
And then there's an abundance.
Alafu Mungu anaachilia utele sasa zaidi, yani wamepata kile alichoomba alafu Mungu anamzidishia maana inapokea zaidi.
There's even more. And you see the money.
Alafu unaanza kuona ile fedha.
And you say, this is nice.
Kwa hiyo unaanza kuona hichi kitu ni kizuri.
Maybe this week I just need to treat myself. I've been doing a lot of good work.
Nasema nimefanya kazi njema nyingi sana. Pengine wiki hii natakiwa kujiburudisha.
Let me just get a little bit and I'll buy some nice jewelry.
Ngoja niende nikachukue, niongeze kidogo, nichukue fedha zile za hoteli niende nikanunue vitu vya thamani.
Let me get a little bit and I'll buy the new furniture that this fancy TV and these other things.
Nitaenda kununua TV kubwa, ninunue makochi ndani.
Now listen, I think it's okay to have the things you need. If you need a TV, you get a TV. If you need furniture, you get furniture.
Kwa hiyo nafikiri ni sawa kununua. Kama unahitaji TV utanunua TV, kama unahitaji furniture za ndani utanunua furniture.
But I don't think you need a TV in each and every single room.
Nafikiri sidhani kama unahitaji TV katika kila chumba cha nyumba yako.
I don't think you need a sound system in each and every room.
Nafikiri hauhitaji mziki katika kila sehemu ya chumba chako.
But now you begin to see, this is nice. Let me just get a little bit here.
Na unaanza kuona, hii ni nzuri, ngoja niongeze tena hapa, nichukue na hela nyingine.
And you start to get the abundance and use it for yourself.
Maana yake unaanza kuchukua ule utele ambao Mungu kakubariki na kupitiliza, ule uliopitiliza unaanza kuutumia kwa ajili ya kujifaidisha mwenyewe.
Do you know what's going to happen?
Unajua kitu gani kitatokea?
There's going to be a cap on your life.
Maanake kutakuwa kuna mipaka hapo, kizuizi manake. Yaani hutaendelea, utaishia hapo hapo.
You can't keep growing.
Huwezi kuendelea kukua tena.
As long as you do what God tells you to do with the money, and you don't, you see, many people, they start like this.
Unajua watu wengi wanabaki namna hii tu.
They're focused on God.
Wao wanamwangalia Mungu tu.
Seek first the kingdom of God,
Kwanza tafuta uso wa Bwana,
and all these things will be added to you.
naye mambo mengine yatazidishiwa.
But then God begins to add, right?
Alafu Mungu anaanza kuzidisha sasa.
He begins to add.
Mungu anaendelea kuzidisha.
He begins to add.
Anaendelea kuzidisha.
He begins to add.
Anaendelea kuzidisha.
And as he's adding these things,
Na anapoendelea kuongeza,
I begin to look down and say, these are nice.
sababu unaangalia sasa kitu ambacho ameongeza Mungu, unasema hivi ni vitu vyema.
This is a nice phone. It's a nice...
Hii ni simu nzuri.
And I begin to look down instead of keeping my focus on God.
Alafu baada ya kuwa umepokea sasa unaanza kuangalia vile ulivyopokea, alafu unaacha kuangalia ulipoanza kuangalia mwanzo.
It's going to bring problems.
Manake hiyo sasa itaanza kuleta matatizo.
As long as my eyes are focused on the kingdom, things can come.
Manake zaidi macho yangu yatakapokuwa yamekaza kuangalia ufalme wa Mungu, manake vitu vitakuja tu vyenyewe.
And because I don't care about the things,
Kwa sababu sijali kuhusiana na vitu,
if God, I'm keeping my focus on God,
sema Mungu mimi nakuangalia wewe.
God says that phone is for this one.
Alafu Mungu atasema hiyo simu ni kwa ajili ya mtu fulani.
Okay.
Na nasema sawa, nampa.
I get a vehicle.
Nimepata gari.
That vehicle is for this one.
Nasema hiyo gari ni kwa ajili ya mtu fulani.
Okay. It's not the vehicle. I'm not focused on the vehicle. I'm not focused on the house.
Nasema mimi siangalii magari, siangalii nyumba.
My eyes are on God.
Macho yangu yamemwangalia Mungu.
If I need a vehicle, good job. Your eyes are up.
Kwa hiyo na yeye macho yake yako juu.
He's not even looking to me who gave him the vehicle. His eyes are up.
Kwa maana yake hata yeye aliyepewa aniangalii mimi, anamwangalia Mungu maana yake.
You know, people will even tempt you to follow them.
Watu wengine mara nyingine wanaweza wakakujaribu hata kuwafuata.
They'll see you're focused up, right?
Wanaweza kuona vile ambavyo unatazama juu.
And they'll say, listen, if you come with me, I've got a vehicle for you.
Maana anasema kama ukija kwangu nitapata gari kwa ajili yako.
I've got a nice job.
Mimi nina kazi nzuri.
But no, you have to look at me, then you can get the vehicle.
Lakini kwanza lazima uniangalie mimi ili nikupe hivyo vitu.
No, I don't care. I don't care about the vehicle. I don't care about the stuff, the houses.
Sasa mimi sijali kwa habari ya gari au vitu vingine ama nyumba.
I'm looking up.
Mimi naangalia juu.
Amen. Listen, I have a very nice vehicle.
Mimi nina gari nzuri.
I have a Land Cruiser, the 76 series.
Mimi na 20
The 76 series, those strong ones.
VX kwa huku tunasema zile za serikali.
nayajulia wapi baba, mnisaidie hayo mambo. Sisi za kwetu bado baskeli.
It doesn't matter, it's a Land Cruiser.
Lakini ni Land Cruiser haya jamani, ambao mnayaona haya, wanatembelea tembelea watu wakubwa. Brother nafikiri anayajua vizuri.
But I'm not attached to that vehicle. If it's time for it to go to someone else, it will go to someone else.
Lakini mimi siangalii hilo gari. Kama imefika muda ambao inatakiwa kwenda kwa mtu, mimi napeleka tu.
It's a tool.
Kwa hiyo ni kama kifaa tu.
If someone else needs the tool, I'll give it to them.
Kwa kama mtu anahitaji hicho kifaa nampatia.
My house is a tool.
Kwa hiyo nyumba yangu mimi ni kifaa tu.
If someone else needs the tool, I'll give it to them.
Kwa hiyo mtu kama anahitaji kifaa mimi nampa tu.
And God will give me the next house.
Na Mungu atanipa nyumba nyingine.
He'll give me the next vehicle.
Na Mungu atanipa gari nyingine.
Okay. If you are not attached to land or vehicle or things, you'll have them.
Maana yake kama wewe moyo wako hautakuwa umekaa kwenye viti, kwenye vitu, gari na vitu vingine, maana yake utavipata tu hivyo vitu.
You see, we are meant to be a river, not a dam.
Kwa sababu sisi tumetengenezwa kuwa mto na sio bwawa.
When water flows into a dam, it's stuck.
Maana yake maji yanapoingia katika bwawa, maana yake yanatwama tu hapo, hamna sehemu ambayo yanaenda.
We are meant to be a river. The blessing flows in and it flows right back out again.
Lakini sisi tumefanywa kuwa kama mito, kwamba baraka zinapitia kwetu na kwenda kwa watu wengine.
We have what we need, but anything extra, it flows out.
Kwa tunavyo ambavyo tunahitaji, vingine Vyote vya ziada vinapita kwetu, vinaenda kwa watu wengine.
You know, if you close, that's why a dam has a release. There should be something coming out.
Ndio maana katika mabwawa manake kunakuwa kuna sehemu ya kutolea maji.
If the dam gets closed up, the water inside will go like rotten. It won't be good. It won't have life.
Manake I get it. Manake maji yanapokuwa yamekaa sehemu ambayo hayana mzunguko, manake yale maji yanapoendelea kutuama pamoja na ile tope huwa yanatengeneza kitu kama harufu, yanakuwa yananuka yale maji yanapokuwa yanakosa mzunguko.
So I want to encourage you to follow the things we're teaching today.
Nataka niwatie moyo kufuata vitu ambavyo tumewafundisha leo.
But remember the reason why we're doing all of this.
Lakini kumbuka sababu ya kwa nini tunafanya haya yote.
The goal is not money.
Lengo sio hela.
The goal is not a big business.
Lengo sio biashara kubwa.
The goal is not to be the most wonderful farmer.
Lengo sio kuwa mkulima mmoja mkubwa sana.
The goal of everything we are doing
Kwa hiyo lengo la kila kitu ambacho tunakifanya
is to establish the kingdom of God here on this earth.
ni kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani.
I know enough now.
Ninafahamu kwa sehemu sasa.
I could leave being a missionary.
Ninaweza nikatoka kuwa missionary.
I could become a big farmer.
Ninaweza nikawa mkulima mkubwa na nikatengeneza fedha nyingi.
And I can make a lot of money. I know I can make money now.
Ninajua kwamba naweza nikatengeneza fedha nyingi sana.
But I'm not interested in just making money.
Lakini mimi sivutiwi tu na kutengeneza fedha.
I want to advance the kingdom.
Mimi nataka nipanue ufalme.
That has to be our goal.
Lazima hilo liwe lengo letu.
It's our focus.
Kwa hiyo na huo ndio mtazamo wetu.
Amen. It starts with relationship with the Father, and from that relationship,
Na inaanza kuwa na mahusiano yetu na Baba, na katika hayo mahusiano
you're grabbing people and bringing them with you.
utaanza kuwakamata watu na kuwaleta na kutembea pamoja nao.
Don't get sidetracked. Focus.
Kwa hiyo usitoke katika huo mtazamo manake.
If I had a tree here, like a banana tree,
Maana ninapokuwa na mti hapa kama mndizi manake au mgomba,
and I take some of the blanket
alafu nikachukua blanketi
and I put it around the bananas,
alafu nikafunika ile ndizi,
and I take the manure and I put it on the fruits,
alafu nikachukua mbolea nikaweka katika ndizi ambazo zimezaliwa pale,
and I put water on the fruits, not on the tree, but on the fruits.
alafu nikachukua maji nikaanza kumwagilia kwenye zile ndizi ambazo mkungu umeshatokea pale, sio kwenye mizizi, kwenye mkungu.
What's going to happen?
Kitu gani kitatokea?
It will wither and die.
It will become rotten.
Itaoza manake yale matunda.
The fruit will rot.
Yale matunda yataoza.
If you see someone doing that, you'll say, he's a mad person.
Na ukimwona mtu anafanya utasema huyu ni kichaa.
If the source is okay, if the tree is okay, everything else will be there.
Lakini kimsingi kama mti na mizizi kila kitu kiko sawa huku chini, manake matunda yatatoka tu.
We have to look to the source and seek first the kingdom of God.
Ni lazima tuangalie chanzo na kutafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Don't allow yourself, even in these things, don't allow yourself to become distracted.
Hata katika haya mambo usiruhusu kitu chochote kukutoa kwenye hiyo njia ya kumtazama Mungu peke yake.
It is not the main thing.
Kwa sababu sio kitu cha msingi manake.
It is a bonus.
Ni vitu tu vya ziada.
Amen.
Amen.
Okay.